Ikiwa leo ni Aprili 23 mwaka 2020, Judith Mwale ndo jina langu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeeleza kuwa aliyekuwa mhariri wa gazeti la Mawio Jabir Idrissa anayekabiliwa na kesi ya uchochezi pamoja na wenzake watatu ikiwemo na aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu yupo kwenye uangalizi huko visiwani Zanzibar. Wakili wa serikali Sylvia Mitanto amedai hayo leo Aprili 23 mwaka 2020 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini mshtakiwa Idrissa yupo karantini na Lissu hayupo mahakamani. Mbali na Idrissa na Lissu, walishtakiwa wengine ni aliyekuwa mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehbub. Hata hivyo, wadhamini wa Lissu Robert Katula na mwenzake walikuwepo mahakamani hapo. Kufuatia taarifa hiyo, Hakimu Simba amehairisha kesi hiyo hadi Mei 21 kwa ajili ya kutajwa na Juni 17 mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa. Katika kesi hiyo, washtakiwa wote wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Inadaiwa kuwa Januari 12 hadi Januari 14 mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabir, Mkina na Lissu kwa pamoja waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Mbali na mashtaka hayo, washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kuwa Januari 14 mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, bila ya kuwa na mamlaka yoyote, waliwatisha na kuwatia hofu wananchi wa Zanzibar wasiweze kuingia kwenye marudio ya uchaguzi mkuu. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.